Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Marioo amekuwa na bifu la chini chini sana na msanii Diamond Platnumz, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini ambacho msanii Marioo alimfanyia msanii Diamond mpaka msanii Diamond akawa anamkwepa mara kwa mara. Ukiangalia ni mara nyingi sana Marioo amekwisha fika katika ofisi za Wasafi kwa ajili tu ya kuongea na msanii Diamond ili mradi tu waweze kufanya kolabo, lakini msanii Diamond amekuwa akimkwepa sana msanii Marioo na kushindwa kabisa kumpa support msanii Marioo. Ukiangalia katika uzinduzi wa albamu ya Marioo wa The God Son, Marioo aliwaalika wasanii wote wakubwa. Alimwalika Diamond, alimwalika Alikiba, alimwalika Rayvanny, alimwalika msanii Harmonize, lakini unaweza kuona Alikiba alimpigia simu na kumuomba kwamba ana udhuru, hatoweza kufika. Rayvanny alimtafuta na kumwambia kwamba hatoweza kufika kutokana na sababu zake ambazo alizitaja. Lakini tulimuona msanii Harmonize yeye alihudhuria katika uzinduzi huo wa albamu kubwa ya Marioo ya The God Son, ambayo albamu hiyo imeweza kufanya vizuri sana na tumeshuhudia ngoma ambazo Marioo zote amezifanya basi zimeweza kufika mbali zaidi, na wasanii ambao amewashirikisha katika hizo ngoma basi wamefanya vizuri zaidi. Sasa Marioo baada ya show yake kumalizika ya uzinduzi wa albamu yake ya The God Son, alizungumzia hilo swala kwamba amewaalika wasanii wakubwa sana, lakini anamshukuru sana msanii Harmonize baada tu ya kufika basi amempa nguvu mpya, lakini pia support kubwa ambayo Harmonize alimpatia basi alimpa big up sana. Harmonize ni mtu wa maana sana, lakini pia akadai ni msanii ambaye wala haringi, lakini pia ni msanii ambaye wanawasiliana kwa kiasi kikubwa sana, na ukiangalia hata katika siku ya kuzaliwa ya mtoto wa Marioo, Marioo aliacha mbali tofauti za mama mkwe wake ambaye ni Kajala pamoja na Harmonize, akaamua kumwalika Harmonize kama rafiki yake na wala hakujali hizo tofauti ambazo zipo kati ya Harmonize pamoja na mama mkwe wake ambaye ni Kajala. Sasa msanii Marioo siku leo ameamua kuzungumzia wazi bifu lake na Diamond lilianzia wapi, nini chanzo cha Diamond kumnyima kufanya naye kolabo, kwa sababu Diamond hajamtamkia moja kwa moja Marioo kwamba sitaki kufanya nawe kolabo, lakini Marioo tayari amekwisha kuona dalili zote za yeye kushindwa kabisa kufanya kolabo na msanii Diamond Platnumz. Na ukiangalia Marioo tayari amekwisha fanya kolabo na wasanii wengi wakubwa hapa nchini Tanzania. Alikiba amefanya naye, Rayvanny amefanya naye, lakini pia unaweza kuona Harmonize amefanya naye. Imebaki tu msanii Diamond. Kwa nini Diamond anamkwepa kwepa Marioo? Ni kitu gani ambacho kilitokea? Bana, Marioo alifunguka siku ya leo na kudai kwamba kuna kipindi cha nyuma sana ambacho kipindi hicho ndicho alikuwa ameanza kujulikana na kufahamika kwa kiasi kikubwa. Bana, msanii Diamond alimtafuta na kuongea naye kuhusu kumsajili katika record label yake ya WCB Wasafi, lakini Marioo anadai kwamba baada ya kuongea na watu kadhaa ambao wanafahamu game ya mziki basi walimshauri kwamba hatakiwi kabisa kuwa chini ya record label ya mtu yeyote, kwa sababu baadaye anaweza akaja akajutia, kwa sababu ukiangalia wasanii wote ambao wapo chini ya record label basi wanasikiliza maelekezo kutoka juu. Haruhusiwi kufanya collab na msanii yeyote bila kumshirikisha bosi wake, haruhusiwi kufanya show na msanii mwingine yeyote bila kumshirikisha bosi wake. Sasa unaweza kuona ni kama vile mtoto kwa mama yake, yani mpaka ruhusa ya mzazi ndivyo ufanye kitu. Sasa Marioo alipoona ushauri amepatiwa mzuri, basi alimjibu Diamond kwamba hawezi kabisa kuingia katika record label yake ya WCB Wasafi, lakini Diamond akamwambia basi poa, wala usiwe na wasiwasi, ni maongezi tu, lakini tutaendelea kuwa marafiki na tutaendelea kusapotiana katika swala zima la kimziki. Sasa Marioo ndipo anapata picha, kumbe huyu jamaa bana, kuna kitu ambacho alikiweka moyoni mwake. Kile kipindi ambacho nilikataa kuingia katika record label yake ya WCB Wasafi kilisababisha ugomvi mkubwa sana. Yani Diamond akaweka kinyongo kwamba hawezi kabisa kumsupport msanii Marioo, na ndio maana mpaka leo hii tunaona Marioo collab yake na Diamond imeendelea kuwa ngumu, na wala msanii Diamond hawezi kabisa kufanya collab na msanii Marioo, japokuwa Diamond hajazungumza yeye binafsi, lakini Marioo tayari amekwisha eleza kwamba huenda sababu ni hiyo ya yeye kukataa kujiunga katika record label ya WCB hapo nyuma. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.